Lengo la kualika hapa ni kuutaarifu umma kuhusu ujio wa maonyesho haya muhimu ya Afrika Mashariki ambayo kimsingi hufanyika kila mwaka hapa kwenye jiji letu la Mwanza. Kwa mwaka huu maonyesho haya yataanza hapa tarehe 29 mwezi huu wa 8 na yatatamatika tarehe 7 Septemba mwaka 25 katika uwanja wa Nyamagana. Lengo la maonyesho ni kufungua fursa kwa wafanyabiashara wa kada zote, wakulima wa kada zote, wenye viwanda wa kada zote, wajasiriamali wa aina zote kuonyesha bidhaa zao ili ziweze kujulikana. Kutoa fursa kwa sekta binafsi kutangaza bidhaa zao, kutengeneza mtandao wa kibiashara katika nchi za Afrika Mashariki. Lakini pia ni kutangaza mkoa wetu wa Mwanza kwa kitovu za kibiashara ya Afrika Mashariki na nchi za Maziwa Makuu. Kushindanisha makampuni ya biashara mbalimbali kwenye maonyesho haya. Mwisho ni kutoa fursa kwa taasisi za umma kuweza kutoa elimu kwa umma kuhusu shughuli wanazozifanya ili ziweze kufahamika kwa jamii. Maonyesho ya mwaka huu tumealika washiriki zaidi ya 500 na kutoka nje zaidi ya watu 100,000. Tunategemea kutembelewa na watu zaidi ya 250,000. Maonyesho ya mwaka huu yana kauli mbiu isemayo biashara kijani, uchumi mzunguko, maisha endelevu. Maonyesho ya mwaka huu yatafanyika kuanzia tarehe 29 hadi tarehe 7 mwaka 2025 katika uwanja wa Nyamagana, na yatafunguliwa na mgeni rasmi ndugu yetu mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda. Mazingira ya eneo uwanja yanafikika vizuri kwa njia zote za kuingia na kutoka. Bidhaa ambazo zitaonyeshwa kwenye maonyesho haya ni bidhaa za majumbani, bidhaa za kilimo na mifugo, bidhaa za usindikaji na vinywaji, bidhaa za huduma kama za hoteli na utalii, bidhaa za sanaa na kazi za mikono, bidhaa za uchapaji matangazo redio na television, bidhaa za mawasiliano ya habari na huduma zinazotolewa na taasisi za serikali, mashirika ya umma na serikali za mitaa. Pia kutakuwa na bidhaa za nguo za ngozi, shughuli za mafunzo na huduma za ushauri, bidhaa za utalii na maliasili ili kutangaza utalii wa Tanzania na vivutio vilivyopo mkoa wa Mwanza. Kutakuwa na wanyama pori hai, kutakuwa na michezo mbalimbali ya watoto. Fursa ambazo zinapatikana kwenye maonyesho zitapatikana kwenye maonyesho haya. Tunatoa wito kwa wananchi wa Mwanza kuja kujifunza katika maonyesho haya. Wakumbuke kwamba katika maonyesho haya kuna taasisi mbalimbali za serikali, kuna mashirika ya umma, kuna kampuni binafsi, kuna makampuni ya simu, kuna taasisi za kifedha ziko pale, lakini pia kuna vyuo vya tiba, kuna mahospitali yako pale ambayo yameomba kutoa tiba. Kwa wale ambao watafika pale watapata nafasi za kutibiwa bure. Wale wanaohitaji kupima magonjwa mbalimbali, hospitali ya Aga Khan itakuwa pale, hospitali ya Bugando watakuwa pale kwa ajili ya kupima watu vipimo mbalimbali na kutoa ushauri bure kabisa.